Tunataka watumishi ambao watakaofanya kazi ya matokeo. Leo yapo baadhi ya maeneo mwananchi wakati mwingine anataka kuunganishiwa maji dana dana, hatutaki watumishi wa namna hiyo. Mwananchi anataka kuunganishiwa maji isizidi siku 7. Tumeona swala la ubambikizaji wa bili za maji. Uelekeo wa Wizara ya Maji ni uanzishwaji wa prepaid meter, na tumekwishaianza kwamba swala kwa wananchi au msoma mita aende kumsumbua mwananchi kutaka kusoma bili ya maji, hizo zilipendwa. Tunataka kama umeme, mtu anataka maji yake 5,000, atanunua 5,000, maji yameisha, ataongeza maji mengine. Huo ndio uelekeo wa wizara yetu ya maji. Eneo lingine la wizara yetu ya maji ni alternative financing. Ni taasisi ya serikali, lakini lazima tuwe na vision za private sector. Hilo tumelianza kwa vitendo. Tunaitegemea serikali, lakini wakati mwingine hatuna sababu ya kuchelewa. Tumebadilisha sera kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais na support kubwa. Sasa hivi sera ya Wizara ya Maji imeweza kuwakaribisha private sector kuhakikisha tunashirikiana nao pamoja na kuweza kufanya mageuzi katika wizara yetu ya maji. Kwa mfano, tunapozungumzia swala la private sector, leo tunamuona mwananchi tu wa kawaida anaweza kununua basi na akatoa huduma ya usafirishaji. Tunataka mwananchi mwenye uwezo wa kuwa na milioni 60, milioni 70 aje kuchimba kisima cha maji, aweke tenki la maji, atoe huduma. Sisi wizara yetu ya maji jukumu lake litakuwa kusimamia ubora na kuangalia tu zile gharama ili kuwa bila usumbufu aina yoyote. Tumeshuhudia na wala hatuna sababu ya kuogopa. Leo tunaona private school ambazo zinatoa elimu, lakini wizara ya elimu ipo. Leo tuna vituo vya afya vinatoa huduma za afya, lakini wizara ya afya ipo. Wizara ya Maji tumefungua milango kushirikiana na private sector ili kuhakikisha vijiji 1575 vilivyobaki, mkakati wetu kwamba tunavikamilisha kwa wakati na wananchi waweze kupata huduma maji safi na salama.